Mashabiki wa Simba wakiwataki mashabiki wa Yanga na kuwatoa nje na wengine wakipigwa, jezi zetu zikichanwa, jezi iliyokuwa inachanwa. Je, yule mtu yuko hai? Na pia vision yake mwakani au msimu ujao ni kwenda kucheza kombe la shirikisho, na ameshakata tiketi. Viongozi wa Makolo wameshajua kwamba adhabu ipo na hatua lazima zichukuliwe. Adhabu hiyo mojawapo kuna kufungiwa kuto kushiriki michuano kimataifa. Hoja hizi wao wanatuaminisha 93 walicheza fainali, walikosa ubingwa kwenye uwanja wa nyumbani, ni kosa la kwanza. Umeelewa? Tulitegemea fainali bora kutokea kwenye ardhi ya Tanzania hii na Simba na RS Berkane, lakini cha ajabu imeenda kwa fainali mbovu ambayo haijawahi tokea kwenye mashindano ya CAF.
Fainali mbovu.
Mbovu ya hovyo yenye ugomvi.
Yani maana unaposema kitu kibovu, kitu cha hovyo, unaambatanisha na kile ambacho kinasababisha kionekane cha hovyo. Kipi ambacho unaona kiambatanisha kionekane hizi fainali zilikuwa za hovyo?
Moja, matamko ya viongozi ya kutisha wadau wa mpira wasiende kiwanjani. Moja,
Mfano kama lipi, labda kwa ushahidi, kwa sababu siku sio nyingi, labda hata ukitamka hapa Uchebe mtu atakuwa na yeye anakumbuka, anasema ni sahihi.
nataka niwakumbushe kiongozi wa Simba Dalali pamoja, yes, Mzee Hassan Dalali, lakini pia msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally walisema kwenye hii mechi yeyote atakayehusika sisi kukosa ubingwa, makaburi yao yatapatikana Kisutu na wapi?
Mzee Hassan Dalali, Ahmed Ali,
We ni nani? We ni nani? Mimi Uchebe Yanga nitaenda hiyo mechi?
Kwamba hatutakiwi kufika huko.
Mimi Uchebe nitaenda?
Kwa hiyo ndio sababu za wewe kutokuonekana Zanzibar, kwamba kaburi lako utalikuta litakuwepo nani Kisutu au nani Zanzibar.
Yes. Yes. Nilienda. Yes, mimi sio mtu wa Dar es Salaam. Mimi wa Ludewa huko kwa Wapangwa. Why unilazimisha nizikwe Dar es Salaam? Never. Never. Nilisema naenda, nitafanya kazi yangu, nitakaa pembeni. Nitakuwa nasubiri matokeo. Alhamdulillah, matokeo yakawa vile nilivyokuwa nataka. Simba kwa kutolewa, furaha yangu mimi Uchebe Yanga
Kwa hiyo kuna namna zile kauli za viongozi kwamba atakayeingilia hii fainali kwamba kuna namna ni kama halijakaa kiwana michezo sana,
sana sana, sio kauli ya kimchezo
kwamba wadau wa soka wanapaswa kukemea kauli kama hizi, muda mwingine tujirekebishe.
tena. Mimi naomba niseme viongozi wa mpira, shirikisho la mpira Tanzania lichukue hatua katika hili. Pia CAF wachukue hatua katika hili.
Bana, wakati sikukate kauli Uchebe, wakati unawataja shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF, zipo taarifa ambazo zinaeleza. Nimesoma kwenye peji ya Farhani Kihamo, wengi wanamfahamu, ni mtangazaji wa Clouds Media, ameandika pale, aliandika jana akasema zipo taarifa ambazo zinaeleza CAF wanaichunguza Simba pamoja na mashabiki wake, na huenda Simba akakumbwa na faini kali pamoja na kifungo ambacho haijaeleweka. Nimeona tu watu wanachambua, wengine kifungo labda kitakuwa cha miaka 5, wengine faini kubwa sana. Lakini taarifa ya Farhani pale ameeleza, na ndio hata taarifa zingine zinavyosambaa kwamba wanachunguzwa viongozi wa Simba kutokana na kauli zao, kwamba CAF wanachunguza kauli za viongozi waandamizi wa Simba, baadhi ya mashabiki ikiwemo Press, pamoja na matamko ambayo walikuwa wanayatoa kwenye mikutano yao, ambayo kwamba zile kauli zilikuwa zinaashiria ni kama CAF wanashutumiwa kwenye masuala ya rushwa. Kwa hivyo CAF wao wanatazama kama vile wamechafuliwa. Lakini zipo taarifa pia zinaeleza kwamba Rais Dr. Patrice Motsepe alizomewa pale kwenye fainali ya juzi visiwani Zanzibar.
Yes, wote tumeona. Wote tumeona.
Alizomewa president.
Yes. Sasa unavyofika sehemu unamkashifu mwenye mpira si sawa. Mimi Yanga, Uchebe Yanga, tumekuwa tukizungumza matukio au mwendelezo mbaya wa ligi yetu, lakini hatuwezi kuwatuhumu viongozi wa TFF moja kwa moja.
Yani unachomaanisha wewe ni kwamba hata hiki kifungu ambacho tumeona Ally Kamwe alipigwa milioni 5, shabiki mwenzenu wa Simba Dr. Mo alipigwa faini na milioni 5, ni ile ya kwenda moja kwa moja kumwataki. Mfano kama Dr. Mo alimwataki kabisa rais wa shirikisho la soka Tanzania Wallace Karia, kwamba haitofautiani sana na walichokifanya mashabiki wa Simba kwa Dr.
Yes.
Motsepe.
Yes, yes.
Lakini si mashabiki tu au?
Sikiliza. Unajua tuishi kwenye misingi, kwenye nidhamu.
Si ndio nasema waliongea, lakini si mashabiki peke yake.
Hadi viongozi wapo. Umenielewa? Kaangalia zile picha za video zilizokuwa zinachukuliwa hadi vyumbani. Kwa unajua kwamba hii ni klabu ambayo imekosa misingi, nidhamu. Wanaendesha kiolela, mazoea. Hatuendi huko. Mpira hutaki ufike huko.
Viongozi, maana mimi niliona tu andiko kama la mzee Crescentius Magori.
Umemwona mle. Sasa tunajiuliza kama wewe kiongozi kioo unayetuaminisha sisi nini cha kufanya, nini tukusikilize, unaenda kufanya vurugu, unategemea mimi mtendaji wa chini nafanya nini?
Lakini kauli ya bosi, nazungumzia Mohamed Dewji, si ilikuwa imenyoka haina kipengele?
No, ina shida. Anawatuhumu CAF.
Yani kwamba kuna ile barua, unaposoma barua ile ya Mohamed Dewji ndani yake kuna shutuma na
Yes, kwamba wamefanyiwa figisu mchezo huu kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar kwa vigezo vipi?
kwamba ni kama hawana imani na CAF.
Naomba nikuulize, CAF walikuja wakalala na kuamka, Simba mchezo wenu mtachezea Zanzibar?
Hapana.
So alifuata maelekezo ya mwanzo kwamba taratibu, peleka viwanja viwili, kiwanja mojawapo kitapitishwa, sio?
Taratibu zina
Walipeleka Benjamin Mkapa na uwanja wa Zanzibar. Uwanja wa Mkapa kila mtu anajua upo kwenye matengenezo, hakuna mtu mwenye mashaka katika hilo. Walivyoambiwa mtatumia Zanzibar, figisu gani wamefanyiwa? Nani alipeleka ule uwanja? CAF walilala na kuja kusema kwamba tunapendekeza uwanja fulani. Walisikiliza nyinyi mnachokihitaji, wao wakatekeleza.
Tuende kwenye hizi adhabu ambazo zinatajwa ambazo mnyama inaonekana kama anaweza akakumbana nazo endapo uchunguzi huu wa CAF ambao unafanywa sasa, kama atakutwa na hayo makosa ya kama inavyotajwa kwamba matamko ya viongozi waandamizi, hilo la kuzomewa Dr. Motsepe pale Zanzibar juzi, lakini hili ambalo linatajwa kwamba baadhi bana, hizi picha kwanza niambie kwanza kabla hatujaendelea hapo, hizi picha zinazosambaa za baadhi ya mashabiki wa Yanga wanaonekana wamevimba manundu, ni picha halisi ama ni tuseme ni hii wanaita artificial intelligence, wanaita nini, AI?
Ule ni uhalisia, kwa sababu picha na video zilituonyesha mashabiki wa Simba wakiwataki mashabiki wa Yanga na kuwatoa nje, na wengine wakipigwa, jezi zetu zikichanwa, jezi iliyokuwa inachanwa. Je, yule mtu yuko hai?
Jezi ya Mwananchi.
Yule mtu yuko hai? Nakuuliza, jezi tuliyoiona inachanwa, je, yule mtu yuko hai? Ni kumdhalilisha kiasi gani?
Labda tunaweza tukasema kwamba labda joto kwa mashabiki wa Simba lilikuwa limepanda,
No, unajua wale wanafanya vitu kitoto na ni watoto kwenye mpira. Umenielewa? Ni watoto kwenye mpira.
kwamba kati yao na nyinyi nani ambaye ameshuhudia mapema fainali hizi za michuano hii ya CAF?
Yanga, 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 tena Yanga alicheza fainali bora, fainali bora, na haitakaa ije itokee, haitakaa ije itokee.
Hii pia ni mfano kivipi yani?
Yanga ndani ya msimu huu alicheza mashindano yote mawili, klabu bingwa na shirikisho. Waliotoka klabu bingwa second preliminary wakaja shirikisho, bado Yanga alikutana nao waliotoka,
Unazungumzia kabla kanuni hazijabadilishwa.
yes, tukacheza nao tukapapatuana mpaka mimi naenda kucheza fainali, umenielewa? Na kuja kutolewa kwa kanuni.
Bana, wewe ni mwanamichezo bwana Uchebe. Kwa hiyo mnyama anaweza huenda akakabiliwa na adhabu zipi sasa kama endapo uchunguzi wa CAF ambao wanaufanya kwenye kukusanya ushahidi akabainika kweli hivyo vitu kama kumzomea rais wa CAF Dr. Motsepe, sijui hizo kauli za baadhi ya viongozi waandamizi wa mnyama, kama mwanamichezo kwamba labda kuna linaweza likawa ni shida kubwa au ni namna tu ambavyo CAF wanaweza akatoa maelekezo.
Hakuna maelekezo hapo. Hapo ni adhabu. Yaani ngoja niwaambie ukweli, viongozi wa Makolo wameshajua kwamba adhabu ipo na hatua lazima zichukuliwe. Adhabu hiyo moja hapo, kuna kufungiwa, kuto kushiriki michuano kimataifa, kuna kulipa faini au vyote kwa mara moja. Lakini pia unaweza ukapewa adhabu kama utaendelea kushiriki michezo yako ya nyumbani, usitumie kwenye uwanja wako wa nyumbani ukapelekwa nchi nyingine.
Kama ambavyo imewahi kutokea baadhi ya vilabu kama tunaona vya Somalia, kipindi vilabu kutoka Sudani huku kwamba vilikuwa vinapelekwa nchi zingine kutokana na hali za kiusalama nchini kwao.
Yes, Simba kwenye michezo yao wamejidhihirisha wazi kwamba hakuna usalama. Kama hakuna usalama, michezo kuna sababu ya kufanyika.
Mchezo gani mwingine wa karibuni ambao unakumbuka mnyama alifanya vurugu kama unavyosema wewe?
Sifasheni na Simba, Simba na Sifasheni.
Sfaxien.
Sifasheni.
Viling'olewa viti pale niliona.
Aya, adhabu Simba alikumbana nayo kukumbana nayo.
Tuliambiwa ameng'oa viti mashabiki wa Sfaxien.
Wewe hapo ndo unapokosea. Ngoja nikuulize. Sifasheni alikuja hapa akacheza na Simba. Anayehusika na ulinzi ni nani?
Simba. Si ndio mwenyeji Simba?
Simba alishindwa kudhibiti mashabiki, pressure ya mashabiki. Nani anayestahili kuhukumiwa?
Kwamba akaruhusu vurugu zikatoka.
Ndio, ni nani?
Kwa hiyo CAF na hilo nalo watalichukua.
Lazima. Na ndio maana CAF walioadhibu Simba, walilipa faini na kukosa mchezo mmoja mashabiki.
Haijapita miezi mingi tena baadaye.
Wamerudia tena Zanzibar. Wamerudia wapi? Zanzibar. Wamefanya vurugu, bado wamezomea mwenye mpira. Sasa nataka niwaambie, hii inakoelekea ni vita ya Simba na uongozi wa CAF.
Bwana tumalize bwana, kutokana na muda wetu tumezungumza sana bwana Uchebe. Namuona dada yangu Shara anapita. Salamu alaikum. Bwana, kuhusiana na kile ambacho nimekiona Ahmed, namzungumzia Ali Shaban Kamwe, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga jana, katika kuhesabu wachezaji ambao upo nao kwamba kwa nini uogope kucheza, akatajwa na Faisal Salum, lakini nimemwona Kachelo Abisai Stefan Jiyara anaandika kwamba mama yake Fei msilolijua kwamba Yanga wameamua kujitosa mazima. Mama yake Fei alipelekwa Umra wakati sisi tukiwa watu hatujui, lakini pia Yanga wamekubali kuilipa ile milioni 800 kama on sign fee kwa pamoja, tofauti na ambavyo waliomba mwanzo kwamba wailipe milioni 400 mwanzo, watalipa milioni 400 raundi ya pili. Bana, hili limekaje? Lakini Zanzibar juzi mzee Azim Dewji tulikuwa tunazungumza naye akasema Fei kasaini Simba, watu wamebakia njia panda sasa wanaelea. Na wewe ulikuwepo jana na Ali Kamwe
Mimi ngoja nikwambie na kuhakikishia, Feitoto ni mchezaji halali wa Yanga. Feitoto mchezaji halali wa Yanga, hawezi kwenda kuteseka kucheza kwenye klabu yenye vita, yenye migogoro.
wa Yanga
Umenielewa?
kwamba leo Simba kuna vita,
Yes, akashindia energy ya nini? Mchezaji anasajiliwa kwenda kuonyesha kiwango, miguu yake izungumze, anatamani kwenda mbali,
kwamba Fei akashindia energy.
akashindia energy inakuja na kuuliza, ina make sense? Aache kulala kwenye godoro zuri la GSM. Usingizi ukilala unaota ndoto ya mafanikio, umejenga gorofa Kariakoo, ukaanza kutafuta mang'amng'amu ya energy inakuja. Na kuuliza, hata ungekuwa wewe, inawezekana?
Sawa bwana, bana, mchezo wa mnyama na Singida Black Star unaonekana kama umeshikilia hatma ya mnyama kwenye zile mbio za ubingwa, nikiwa na maana nyinyi Young Africans mnaongoza pale kwa pointi moja, michezo ikiwa sawa. Endapo mnyama atatoa sare, manake Yanga atakuwa anaongoza ligi michezo sawa, na endapo atashinda itakuwa michezo sawa, alafu anaongoza kwa alama 2 endapo mnyama atatoa sare na Singida. Akipoteza mnyama manake na Yanga akaja kushinda mchezo wake, manake mnakuwa michezo sawa, Yanga yuko juu kwa alama 4. Huu ni mchezo umeshikilia hatima ya Simba kwenye ubingwa kwa namna gani?
Mimi nataka niwaambie, katika mechi safi na bora kesho tunaenda kuangalia. Hii ni fainali nyingine, Simba na Singida Black Stars, fainali nyingine ya
Na wanakutana mara mbili kwamba kwenye mchezo huu wa ligi, lakini pia kombe la CRDB Federation Cup.
yes, na nampa matumaini makubwa Singida Black Stars kushinda. Kwa maana gani? Singida Black Stars ana wachezaji wazuri wenye utulivu, wenye kuamua game, na pia vision yake mwakani Au msimu ujao ni kwenda kucheza kombe la shirikisho na ameshakata tiketi. Sasa anachobakia ni kuonyesha yeye yupo kwenye kinyang'anyiro hiki, sio kwa bahati mbaya, amestahili. Sasa tukija kuangalia upande wa pili, wanategemea mwamuzi afanye makosa wao wanufaike.
Bwana Uchebe, kama nitakuwa nimesahau kukuuliza chochote, tumalize kutokana na mahojiano yetu ambayo tumefanya kwa muda mrefu kidogo.
Mimi nataka niseme Singida Black Stars oye, anashinda. Anashinda.
Utabiri wako.
Yes, anashinda kwa 100%.
Kwa hiyo akishinda msimamo pale kwenye ligi,
Simba anakuwa ya pili. Anakuwa na alama ngapi? Sasa hivi ana 60 ngapi?
kwa hiyo nyinyi mnakuwa mnaongoza kwamba endapo na nyinyi mkishinda mchezo wenu ujao wa ligi, maanake michezo sawa, mmemzidi alama nne.
Sisi sasa hivi tuna michezo 27. Wao wana michezo 26. Unakuwa mchezo wao 27. Kukamilisha raundi ya 27 kila mtu.
Ah, sawa.
Umenielewa?
Sahihi.
Sisi Yanga tumebakiwa na michezo mingapi? Miwili.
Miwili mitatu.
Miwili.
Upi na upi?
Prison, Mbeya na Dodoma Jiji, Dar es Salaam. Na Dodoma Jiji, kwa taarifa yako, tunapeleka shukrani kwa Dr. Mwinyi Zanzibar kumpa pole ya mateso aliyonyanyasika ya kutoa uwanja na kombe alijabaki.
Kwa mmesaliwa na michezo miwili
Umeelewa? Michezo miwili. Baada ya hapo tutabakiwa na fainali ya Yanga dhidi ya Singida Black Stars. Basi.
kwenye CAF kwenye
CRDB.
kwa hiyo mchezo wa tarehe 16 wa Simba na Yanga tarehe 16 mwezi wa tarehe 15 mwezi wa 6 ambao umepangwa na bodi ya ligi.
Umepangwa na bodi ya ligi, haujapangwa kwa kufuata vigezo vya utaratibu wa mchezo. Nataka nikwambie, sisi Yanga tumeshasema bodi ya ligi TFF msimame kwenye sheria na kanuni za mpira. Tusianze kulumbana. Mtu simama mtuambie ni nani alisababisha mchezo wa kwanza wa tarehe 8 kuahirishwa.
Kwa hiyo mchezo.
Yes. Kwa hiyo sisi wasimame watuambie kama wadau wa mpira. Wakishatuambia tujue na ni hatua gani au adhabu gani zimechukuliwa. Sisi na Simba tukacheze. Mimi na Simba sina ugomvi. Mimi hata ingekuwa sasa hivi, kwa sababu Simba nikihitaji alama tatu kwake, nikihitaji idadi nyingi ya magoli napata.
Sawa bana, mimi nimemaliza mazungumzo yangu hapa na Uchebe kutoka bana ni kutoka maeneo hizi ripoti mimi nakuletea kutoka maeneo ya Mnazi Mmoja hapa Dar es Salaam. Na ndipo yalipo makao makuu ya Kajenjere TV ama Kajenjere Television, na lakini pia ndipo zilipo pia ofisi za Kajenjere Trading Company Limited ambao wanatufanya ututazame kama jinsi ambavyo unatutazama kwa sasa, lakini ndio ambao wanatuwezesha sisi kama Kajenjere TV kwenye kila kitu kama usafiri na masuala mengine ambayo anafanya tukuletee exclusive interviews kama hii ambayo nimetoka kufanya na washabiki wa Yanga hapa Uchebe. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza michezo, lakini kubwa zaidi ni kuboresha tu sehemu ya michezo, kuchagiza, lakini nadhani michezo ni kama imebeba sehemu kubwa sana, hasa football imebeba hisia za mashabiki wengi. Kwa hiyo yanayozungumzwa yote, yanayozungumzwa, yanayotajwa zaidi tu ni hisia za ule mchezo wenyewe, lakini tunazungumza ili kuondoa uadui kwa sababu hakuna shida, na tukishasema michezo maana yake ni urafiki. Mimi naitwa Rashid Kasim, nyuma ya kamera amesimama Junior ambaye ndo amekufanya unitazame kwa ubora sana, lakini nilikuwepo naye hapa Uchebe Yanga. Yeye umemsikiza amezungumza vitu vingi sana ikiwemo Faisal Salum kwamba tayari amekwisha malizana na wananchi na ni mchezaji wa Yanga kwa msimu ujao, lakini umemsikia hapa amezungumzia matukio mengi mengi ambayo yeye ameyataja hapa. Kwa hiyo cha kufanya tu ni kwamba kama huja subscribe channel hii ya Kajenjere, mimi nakusihi hebu wewe fanya hivyo sasa ili uwe wa kwanza kujipatia exclusive interviews kama hizi. Lakini pia japo matukio mengi ambayo sisi tunafanya ikiwemo tuna vipindi na nini, kuna mambo mengi. Kwa hiyo cha kufanya wewe subscribe TV hii na itakuwa ni rahisi sana kwa wewe kujionea matukio mengi yanayoendelea. Kwa hiyo tunakukaribisha kwa ushauri, maoni na chochote, hata pongezi, share na sisi hapo kwenye comment. Kwa hiyo kwa sasa mimi nakuacha endelee kututazama sisi mpaka wakati mwingine tena.